Hii ni taarifa ya kusikitisha mara baada ya basi la Dodoma Jiji kutumbukia mtoni. Taarifa ambazo zimetufikia zinaeleza kwamba timu ya Dodoma Jiji Football Club leo Februari 10 mwaka 2025 wamepata ajali majira ya saa 3 asubuhi baada ya basi ambalo walikuwa wakisafiri nalo, kwa maana ya basi lile la timu ambalo tumekuwa tukishuhudia wakisafiri nalo maeneo mbalimbali kupata ama kupinduka mara mbili na kisha kutumbukia katika mto Matando katika kata ya Nangukuru na Somanga mkoani Lindi, ambapo walikuwa wanatoka wilayani Ruangwa Lindi walikocheza mechi yao dhidi ya Namungo, na tukushuhudia mchezo huo namna ambavyo matokeo yametokea. Lakini msemaji wa Dodoma Jiji Moses Mpunga yeye alikuwa ametoa taarifa ya kusema kwamba kikosi hicho cha Dodoma Jiji amethibitisha kuwa ni kweli wamepata ajali, lakini hakuna kifo ambacho kimetokea, huku akisema kuwa kikosi hicho ambacho kilikuwa kinatokea wilayani Ruangwa kucheza mechi dhidi ya Namungo kimepata ajali saa 3 asubuhi maeneo ya Matando, ambapo mto Matando huo upo mkoani Lindi katika kata ya Nangukuru, ama unaweza kusema mkoani Lindi katikati ya Nangukuru, kumradhi, katikati ya Nangukuru na Somanga. Na ajali hiyo wameipata na gari limeanguka mara mbili kuingia mtoni na kusababisha majeruhi kadhaa, ambapo wapo majeruhi ambao tayari wamekwisha kukimbizwa hospitali. Na ameendelea kusema kwamba tayari majeruhi ambao wamepata majeraha wamepelekwa katika kituo cha afya cha Nangukuru kwa ajili ya matibabu, lakini serious injury zipo tatu, lakini moja ya mwalimu wa viungo Francis, wachezaji na pamoja na golikipa kana mchezaji Mgaza na golikipa wa under 20 ambaye naye wapo naye kwenye kikosi cha wakubwa. Chanzo cha ajali ni ukarabati wa barabara, namna ambavyo alikuwa akizungumza na ambao ulikuwa unaendelea katika eneo hilo. Lakini hii ndio taarifa ambayo imeonekana pia kutembea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huku afisa habari wa timu hiyo Moses Mpunga akithibitisha kutokea kwa ajali ambayo imewakuta Dodoma Jiji.